Kwa makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Reginald Mengi afariki dunia. Mwenyekiti wa makampuni ya IPP na mfanyabiashara mkubwa nchini amefariki dunia usiku wa kuamkia leo tarehe 2 Mei 2019. Taarifa za awali zinaeleza kuwa Mzee Mengi amefariki dunia akiwa Dubai na miaka 77. Ameacha mke Jacqueline Ntuyabaliwe na watoto watano ambao ni Regina, Rodney, Abidiel, Jaid na Lane. Reginald Mengi bilionea wa mfano kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Historia ya kusisimua ya bilionea maarufu zaidi Tanzania kwa kuwa msaada kwa watu wengi zaidi, hasa kwa watu wa kipato cha chini. Mengi ni kati ya wafanyabiashara maarufu hapa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Umaarufu wake unatokana na juhudi zake za kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii, hasa kuwasaidia watu wasiojiweza, kwa mfano yatima, walemavu, wajane na watu wa kipato cha chini. Hali hii imesababisha jina la Mengi liendelee kuwa maarufu zaidi na kubaki midomoni mwa watu kutokana na kugusa maisha ya watu wengine, hasa wale wenye kipato cha chini. Reginald Mengi ni kati ya wafanyabiashara wenye ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania kutokana na kuwa mstari wa mbele kukemea maovu ndani ya jamii. Reginald Mengi alizaliwa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Machame, katika familia ya kipato cha chini. Wakati akisoma shule alikuwa anafikia hatua ya kwenda shule bila ya kuvaa viatu, huku yeye na wazazi wake walikuwa wanaishi nyumba moja na mbuzi pamoja na ng'ombe, kutokana na familia yao kuwa na uwezo mdogo sana wa kifedha. Kuna wakati mwingine chakula kwao ilikuwa ni tabu kidogo kutokana na ugumu wa maisha katika familia ya enzi hizo. Kabla ya Reginald Mengi hajawa bilionea, wakati akisoma shule alikuwa na sare moja tu ya shule. Wazazi hawakuwa na uwezo wa kumsomesha ama kumshoneshea sare nyingine. Kuna wakati mwingine kutokana na hali kuwa mbaya nyumbani, alikuwa anaenda shuleni bila ya viatu. Hii ndiyo hali halisi ambayo Mengi alikuwa nayo hapo mwanzo. Pamoja na hali ya nyumbani kuwa duni, lakini Reginald Mengi ni kati ya vijana ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana darasani, licha ya wakati huo kukabiliwa na changamoto nyingi za kimaisha. Ni kijana ambaye alikuwa na heshima na ukarimu kwa jamii nzima enzi za udogo wake, maana wazazi wake walimlea kwenye maadili ya kidini. Kwa hiyo hali ilimsaidia kuwa na tabia njema mbele ya jamii. Ni kati ya watu ambao wametoka mbali sana kimaisha, ndiyo maana unaona yupo mstari wa mbele kusaidia maskini, kwa sababu anatambua shida wanazozipata maskini kutokana na yeye kapitia huko. Mengi alipata elimu ya sekondari katika shule ya Moshi au zamani iliitwa Old Moshi. Baada ya kumaliza shule ya sekondari alipata ufadhili sponsorship, alikwenda Uingereza kuchukua masomo ya uhasibu. Mwaka 1971 Reginald Mengi alirudi Tanzania na kuajiriwa kwenye kampuni ya Kopa ambayo kwa sasa inajulikana kama Price Waterhouse Cooper. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu kwenye kampuni hiyo akiwa kama chairman, mwaka 1989 aliondoka kwenye kampuni hiyo na kwenda kuanzisha kampuni yake ambayo inaitwa IPP Media Group. Reginald Mengi wakati akianzisha IPP Media Group ilikuwa ni kampuni ndogo sana ambayo alianza kwa kutengeneza kalamu za wino, lakini IPP Media Group iliendelea kupanuka kwa sasa na kati na kampuni kuwa kubwa hapa Afrika Mashariki kwa ujumla. ITV ni kati ya TV kubwa zinazomilikiwa na Mengi. Kupitia kampuni hiyo, Reginald Mengi ameweza kumiliki vyombo mbalimbali vya habari. Kwa mfano, upande wa TV anamiliki ITV, EATV, Capital TV, na kwa upande wa radio anamiliki Radio 1, Capital Radio, ETV Radio. Reginald Mengi anamiliki magazeti kadhaa. Kwa mfano, magazeti hayo ni Nipashe, Kulikoni, Taifa Leo, The Guardian, Financial Times na Sunday Observer. Reginald Mengi anamiliki viwanda baadhi ambavyo vinazalisha vinywaji mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo unaona kuwa Reginald Mengi kawekeza kwenye vinywaji na kwenye vyombo vya habari. Pia amewekeza kwenye madini. Kupitia biashara hizi ndo zinamfanya Reginald Mengi awe bilionea hapa Tanzania. Kupitia historia ya Reginald Mengi tunapata ujumbe kuwa juhudi ndizo zinaweza kubadilisha maisha yetu, kwa sababu tumeona Reginald Mengi anatoka kwenye hali ya chini na kwenda shuleni bila viatu mpaka kufikia hatua ya kuwa bilionea mkubwa Tanzania na Afrika nzima. Ukweli ni kwamba kilichomfikisha hapa Reginald Mengi ni juhudi, maarifa na kutokata tamaa pamoja Na kumtegemea Mungu. Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa vijana ambao kwa sasa wanaamini kuwa maisha hayo hayawezi kubadilika kutokana na kukabiliwa na changamoto nyingi za maisha. Imani yake katika mafanikio kwa mtu, anasema Reginald Mengi, naamini kuwa ili ufanikiwe lazima tuwe na watu ambao tunajiamini, tunasubutu, tuna juhudi, tusiokata tamaa pamoja na kumtegemea Mungu. Na hiyo ndio makala fupi ya Reginald Mengi ambaye alikuwa mwenyekiti wa IPP Media Group. Kwa sasa hatupo naye, amefariki dunia. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.